Mambo vipi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza kwenye taasisi ya Nitetee Foundation. Siku ya leo nina furaha kwa sababu mimi ni mzima, nimeamka mzima na familia yangu na marafiki zangu pamoja na Nitetee Family popote pale ambapo wewe ulipo. Niko na wageni na nina wageni wa faida. Leo hatuongei machozi, leo tuna wageni wa faida kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation. Kwa hiyo kama sauti haisikiki kwenye simu yako, kompyuta yako, TV yako, hebu basi ongeza ili uweze kujua tuko na wageni gani ambao ni wa faida kwako. Iwe uko nje ya nchi, uko ndani, uko mkoa mwingine, hawa ni wageni wa faida kwako. Kabla sijawaleta napita watu wengi wananiambia, "Flora, ngozi yako ni nzuri na unyevunyevu, inavutia," na mimi ni mkubwa. Sasa ningekuwa niko chini ya 30 ingekuwaje? Kwa lazima nijisifie kidogo. Kweli ngozi yangu ni nzuri na naihudumia, na kuhudumia ngozi iwe nzuri, upite mtu akwambie ngozi yako ni nzuri ni gharama. Lakini vitu ninavyotumia mimi ni very much cheap. Yaani bei ndogo kabisa ambavyo vinasababisha ngozi yangu iwe nzuri. Mimi sijapaka chochote usoni. Hapa kuna wipes nataka, unajua matomaso ni wengi. Sijapaka poda yoyote kwenye ngozi yangu. Lakini ngozi yangu ukiona inavutia, ina glow, yani iko hivyo, ni nzuri. Natumia Charming Glow ambayo hii ni detan. Natumia mara moja kwa wiki. Lakini hii unaweza ukatumia kila siku. Lakini mimi ninachokifanya kwenye ngozi yangu, natumia detan mara moja kwa wiki na natumia hebo mara mbili kwa wiki. Jinsi ya kutumia Charming Glow ni very easy, simple kabisa. Ndani kuna pakti tano ambazo zimetengenezwa kwa kutumia matunda. Hakuna hydroquinone, hakuna viambato sumu vyovyote kwenye hii bidhaa. Kwanza kama unazeeka, hii inakurudisha nyuma kidogo. Okay, kwenye hii pakti kuna sachet tano kama hivi ambazo zimetengenezwa kwa kutumia matunda. Hakuna hydroquinone, hakuna kiambato sumu, ni matunda. Lakini nikishasema ditano, ujue basi ukitumia hii una glow kidogo, yani ngozi yako ina ng'ara kidogo niseme. Kwa hiyo unachofanya, kuna namba moja ambayo ni cleanser. Cleanser inafanya nini kwenye ngozi yako? Unaelewa kama we ni mpenda urembo, unajua cleanser inafanya nini. Lakini kuna namba mbili ambayo hii ni scrub. Na scrub yake ni soft ambayo hata ukitumia kila siku kwa unayetumia hii haina madhara yoyote. Alafu namba tatu ni spa. Spa kwa wale ambao mnaelewa ngozi inalindwaje, afya ya ngozi, unajua spa inafanya nini. Lakini namba nne ni mask. Mask ambayo inavuta na kunyosha ngozi yako. Namba tano ni rejuvenating ambayo inarudisha ngozi yako, ngozi iliyokufa, ngozi ambayo imeanza kupata wrinkles inairudisha kuwa ya kitoto. Sasa hivi kidogo ina ofa bei ya jumla tunakuzia shilingi 5,000, alafu wewe utaenda kuuza unavyotaka mwenyewe. Lakini dukani kwetu tunauza reja reja shilingi 7,000. Kwa hiyo wahi dukani kwetu upate bidhaa yako ya Charming Glow inayotengenezwa nchini India kwa kutumia matunda. Haina kiambato sumu. Lakini tukitoka kwenye Charming Glow tuna bidhaa ambayo inatoka South Korea. Mwanamke mrembo unayeniangalia, unayependa ngozi yako, unayejua maana urembo, hii inaitwa Hanevera Long Lasting Mask. Inatoka South Korea. Na unajua duniani kuna nchi nyingi ambazo wanatengeneza vipodozi. Kuna nchi nyingi ambazo wanadeal na mambo ya masuala ya ngozi, lakini South Korea ni kiboko. South Korea wanatengeneza vitu vingi sana ambavyo vinalinda afya ya ngozi yako, na tunazo maski ambazo zinatoka South Korea zinazolinda afya ya ngozi zetu. Unachokifanya wewe kama una chunusi zile ambazo unaona zimeshashindikana, nunua maski zako nne, nunua tona yako moja. Hii tona ndio uitumie kama mafuta yako. Unachokifanya, una spray kwenye ngozi yako usoni, unajisugua, ukimaliza ndio mafuta yako. Lakini siku ambayo unajua unaweka mask, unachukua mask yako kama hivi. Hii ukitumia hii inaitwa shine mask. Kwa hiyo ukishajua kitu kimeandikwa shining, obvious ujue kidogo uta glow. Yaani utang'ana rangi ya ngozi yako. Ukiangalia maski yetu inavyotumika. Mimi nawaonyesha tena kwa sababu kuna watu hawanielewi. Wanakuja kwenye Instagram, wanakuja DM, wananiuliza hiyo inatumikaje, naomba hivyo. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe. Ukiitoa inakuwa hivi kwenye packet. Lakini ukiangalia haya maji, huu ute wake ni serum. Serum ambayo Inaingia kwenye ngozi yako na inalinda afya ya ngozi yako. Kwenye boksi iko hivi, unachokifanya unaifungua taratibu, tafadhali. Unaifungua taratibu, wewe ambaye unafanya kazi salon, ambaye unafanya kazi kwenye barber shop. Hii mask ukimfanyia mteja wako mara moja tu anapokuja kunyoa, anarudi kila siku. Ukifungua maski yetu kama unavyoiona hapa, ina macho, ina pua, ina mdomo. Watu wengi wanakosea, wanaibandika usoni ikiwa na huu wavu. Huu wavu unautoa. Ukishautoa, unachofanya unaibandika kwenye uso wako. Kwa hiyo ukishaibandika unaiacha dakika 20, ukiitoa unafanya masaji kwenye uso wako, mambo yanakuwa musuano. Nakuwa umemaliza kutengeneza uso wako. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho ukikitumia hauwezi kujuta. Kwa wewe mwenye haraka unaweza ukatumia Charming Glow mara moja kwa wiki, lakini ukatumia maski mara tatu kwa wiki. Mambo yanakuwa poa na ngozi yako inakuwa nzuri. Kwa leo nataka niongee na wewe kuhusiana na bidhaa zetu hizo, lakini namshukuru Mungu wengi wanaendelea vizuri kwa kutumia Nifo Miracle Chai na ule unga wetu wa dagaa kwa wale watu ambao wana shida ya mifupa. Ninarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ya mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia, kwanza kabisa kabla sijakuunga na wageni wangu ambao nilionao studio leo au ofisini kwetu. Ninawashukuru sana kwa dua na maombi yenu mengi kwa watoto wetu, lakini nigusie kidogo juu ya mauaji yaliyotokea Mwanza ambayo wale watu waliuawa kikatili kabisa. RPC alisema watu ambao tayari wameshukiwa na wanafanyiwa uchunguzi, kwa hiyo kesi bado inaendelea polisi. Lakini nilipokwenda kuwatembelea mara ya mwisho, ndio ile familia walikuwa wanajiandaa kuondoka, na wakaniambia, Flora, huyu mtoto ni mdogo na sisi tunajua una kituo cha watoto, tunaomba basi utusaidie kubaki na huyu mtoto angalau amalize hata mwaka au miezi 8, tutamchukua, tutakuwa tumeshajua pa kumweka. Ukweli jinsi ambavyo ule msiba ulituumiza, sikujibu. Niliwaambia ngoja tuwasiliane na ustawi wa jamii, wakinikubalia mimi mtoto nitakaa naye bila tatizo. Kwa hiyo tuliwasiliana na ustawi wa jamii na tukafanya taratibu zote zinazotakiwa, na mwisho wa siku tulikabidhiwa mtoto Nitetee Foundation chini ya kituo chetu cha Nifo Hope Center, na mtoto tunaye. Kwa hiyo wewe unayetuangalia, mama uliyepata uchungu kutokana na kifo cha mwanamke mwenzetu, lakini baba ambaye wewe pia una watoto, yoyote hata kama hujazaa, naomba uguswe sasa. Tukamnunulie yule mtoto maziwa, tumnunulie diapers, tumnunulie nguo, kwa sababu wale wauaji waliiba mpaka nguo za mtoto, waliiba magodoro, waliiba kila walichoweza kubeba mule ndani. Hakika tunaendelea kuombea kwa Mungu waendelee kupatikana na sheria ikachukue mkondo wake. Mtazamaji, kuna vikundi vingi, kuna vyama, kuna SACCOS, kuna vitu vingi ambavyo vinakutanisha watu pamoja. Kuna vikundi vya mtaani, kuna vikundi vya kina mama, hata mimi niko pia kwenye vikundi vya kina mama na mimi ni mwenyekiti, lakini kuna vikundi na vikundi. Yaani kuna vikundi ukibisha hodi unafunguliwa mlango, lakini kuna vikundi ukibisha hodi mlango hauwezi hata kujigonga. Kikundi cha Tuinuane ni kikundi ambacho tangu nimeingia kwenye kile kikundi sijawahi kujuta. Kwanza, wakati nikiendelea kuwahudumia wagonjwa wetu, nimepatapata misiba hapo nyuma. Na msiba mkubwa nilioupata na ukanisumbua na kunitesa kidogo ni msiba wa Bisada ambaye tulimtoa kule Tabora, tukakaa naye hapa Mwanza, lakini mwisho wa siku alifariki, na alifariki nikiwa naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba wa kwangu. Sasa mtaani pale kwenye nzengo hawamtambui.
Lakini kwenye kikundi kingine pia hawamtambui, kwa sababu vikundi lazima uwe na watu wako ulioorodhesha kwamba akifariki huyu akifariki huyu unasaidiwa hivi na hivi. Kwa hiyo yule alikuwa hayupo popote. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba wangu, niliongea na mwenyekiti wa mtaa akaniambia majirani watakuja lakini hawatakuchangia chochote, ila watakuja tu kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo kilichofanyika, nakumbuka nilipiga tu simu moja kwa mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane ambacho kiko Mwanza na kina watu wengi, tutakwenda kuongea naye atatuambia. Na aliniambia usiwe na wasiwasi Flora, kazi unayofanya tunaiona, ni kazi yetu sote. Tuambie unataka nini? Unataka tuje tupike? Unataka tuje tulale? Unataka tuje tukusaidie nini? Mimi nilimwambia naomba tu, kwa sababu hayuko kwenye katiba, ninaomba vyombo, ninaomba tenti, ninaomba na wanawake wa dini ya Kiislamu waje wanisaidie kuosha maiti. Kwa hiyo walikuja na msiba ulikuwa ni mkubwa mno, hadi watu walishangaa kwa sababu tulikuwa ni rangi moja, tumefanana wote. Kwa hiyo watu wakadhani labda kuna watu wametoka mahali kuja kuzika special. Ilikuwa hapana. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana Dr. Flora.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Tulishapeana heri ya mwaka mpya huko mtaani, lakini kwenye kamera leo hatujapeana heri ya mwaka.
Kweli kabisa.
Karibu sana. Hebu tuambie kwanza majina yako.
Asante sana Dokta. Kwa majina Dokta, mimi naitwa Jackson Justin Karaba na ndio mwenyekiti wa kikundi ninachokitaja cha Tuinuane Group.
Jackson.
Ndio.
Jackson, karibu sana, lakini hongera.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
I say nilishakutana na vikundi na vikundi na vikundi vyenye majina, lakini ukweli kikundi chako si ndo niseme cha kwako, kwa sababu wewe ndo mwanzilishi.
Ndio mwanzilishi na katibu wangu pia ndio mwanzilishi.
Wewe ndo mwanzilishi. Mlikuwa watu wangapi mkafikiria kufanya kitu?
Wakati tunaanzisha tulikuwa watu wanne.
Wewe, katibu, nani jina anaitwa?
Mimi, katibu na wengine wawili waishakimbia.
Waliondoka?
Hakuweza kuvumilia changamoto.
Kwenye kila kizuri changamoto hazikosekani.
Kweli kabisa.
Okay, kwa hiyo mlikianzisha hiki kikundi mwaka gani?
Hiki kikundi kianzishwa mwaka 2010.
2010. Kwa hiyo sasa kina miaka 20, miaka 12, sorry, miaka 11.
2010. No, miaka 12.
Sababu mwaka 2020 ndio umeanza. Kwa hiyo kikundi kina miaka 11.
11.
Hebu niambie, ulifanyaje kuanza mpaka hapa ulipofika? Kwanza tuna watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tuko watu 700.
700 kwa miaka 10.
Ndio. Kwa miaka 10.
Hongera tena.
Nashukuru sana.
Hebu niambie, mlifikiria nini kuanzisha hiki kikundi?
Kipindi hicho ilikuwa bado tuko vijana. Sasa tukawa tunaangalia tukienda kwenye nzengo za watu, mara unakuta watu wamezila, unakuta watu mtu amepata tatizo, hana msaada wowote. Sasa na sisi tukawa tunajiangalia, kumbe na mimi sikija kunikuta mimi ndugu zangu wako mkoa fulani. Najua tulio wengi hapa mjini tumekuja tu ndugu zetu wako mbali. Kumbe mimi kinipata hapa sitakuwa na msaada kwa sababu nzengo zenyewe zina taratibu zao ambazo zinakuwa ni ngumu pia kuzitekeleza. Kwa majirani ndio.
Nzengo ambazo ndo majirani. Sababu walioko Oman, Dubai, US kule hawajui nzengo manake nini. Maana ya nzengo ni wale majirani, mwenyekiti na watu wake.
Majirani wale na watu wake. Kwa hiyo sasa tukaona hapana, ili kuondoa hii filigisu filigisu hizi, hem tujiorganize sisi vijana tutengeneze nzengo yetu sasa, ambayo kimpata mwenzie tunajiorganize wote, tunakuja kuondoa aibu na kwa imempata kwa muda huo. Ndio ilikuwa lengo kubwa haswa hii.
Ndio jina la Tuinuane lilianzia pale pale au baadaye mlikuja kubadilisha?
Tulikuja kubadilisha.
Mlianza na jina gani?
Wakati tunaanza tulikuwa ni jina la Kilugha.
Linaitwa nini?
Ilikuwa inaitwa
Lisiwe la Bukoba.
nini? Bikolwe Ngonzi.
Kweli?
Bikolwe Ngonzi.
Hata kulitamka ni shida, lazima mpaka niende darasani.
Maana yake hufanywa na wenye nia.
Hili linafanywa na wenye nia. Aha, ehe, na maana ya Tuinuane ni nini?
Kwa hiyo sasa tuinuane maana yake tunainuana sasa, tunabebana.
Tunabebana.
Unaona kwamba tubebane sasa.
Aha.
Baada ya kuona ile jina la Kihaya sasa limekuwa gumu, lakini pia kukawa na changamoto nyingi kuweza kulitumikia ile jina. Kwa hiyo tukaamua tuondoe sasa tuwe maana wakati tunaita hilo jina la Bikolwe Ngonzi ilikuwa ni lengo kwamba Wahaya tu. Kwa hiyo baadaye tukaona hapana, tutoe mambo ya Kihaya tuunganishe kabila zote. Kwa hiyo tuondoe na ile jina tuite tuinuane.
I see.
Tuinuane sasa tuwe tunainuana likitokea tatizo.
Okay. Wewe uko Dar es Salaam unaweza ukaingia, na kama ni huduma unazipata ukiwa pale ulipo. Uko Arusha, uko Mbeya, we ingia tu. Namba za simu utazisikia hapa, anza kuongeza sauti na uwe na kalamu au simu yako uweze kunote namba za mwenyekiti ili uweze sasa kupiga simu pewe taratibu. Tena ni very cheap, ni bei ndogo sana. Lakini zile hela tunazokusanya, ada ya mwezi, sijui adhabu, sijui hivyo vihela vidogo vidogo tunavyovikusanya.
Ndio.
Tuna nini na nini kwenye chama chetu?
Sisi mfumo wetu sisi wa kupata Kutunisha mfuko, tunategemea mfuko wa kulipa ada za mwanachama. Lakini wakati huo pia tunategemea ukikiuka taratibu, faini yako ingie kwenye mfuko wa wanachama. Lakini pia huo mfuko ambao tunaingiza hiyo pesa sasa, kazi yake kubwa ni kukuhudumia wewe mwanachama ukipata nini tatizo. Tatizo lenyewe ni ugonjwa ama msiba. Tunatoa hiyo hela kwenye mfuko, tunakuhudumia kulingana na taratibu za kikatiba tulizojiwekea.
Ambapo ni mwanachama na familia yake.
Mwanachama na familia yake ndio.
Okay. Na kwa mfano, leo asubuhi tumepata taarifa ya mwanachama mwenzetu amefariki. Kwanza poleni sana wafiwa, poleni sana wanatuinuane, poleni majirani.
Tunashukuru sana.
Hakika tumepoteza jembe kwenye kikundi chetu. Pumzika kwa amani. Bwana William Kisalia, Mungu akupokee mbinguni. Nadhani kwenye group la Tuinuane kuna magrupu mengi. Kwa hiyo kwenye magrupu yetu watu watapata taarifa na tutahudhuria msiba ambao umetupata. Mwenyekiti, kwa mfano tuje sasa kwa labda amefariki mwanachama.
Ndio.
Taratibu zikoje kumhudumia? Tunahudumia nini na nini?
Asante sana dokta. Katiba yetu inavyosema Tuinuane, akifariki mwanachama mwenyewe kwenye patikula zake lazima uwepo na mlisi ambao ukitokea mwanachama mwenyewe amekufa, ili tuweze kurudisha zile nani haki zake zilizo kwenye chama, lazima tupate mtu akumpatia ambaye ni mlisi wake. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa katika msiba wa leo, tutaenda kutafuta, tutaenda kwanza nyumbani kwake, tutachukua ratiba nzima ya mazishi na msiba mzima kama ulivyo.
Aha.
Baada ya hapo tutamtafuta mlisi wake, tuongee naye. Tukishamaliza kuongea naye, tunaanza kuhudumia ule msiba wote, gharama za kwetu sisi, mpaka jeneza, kila kitu, mpaka kwa muda wa siku 3. Gharama zote ni za kwetu sisi mpaka siku atakapoingia nyumba yake ya milele. Lakini
Na kama ana labda amefia Mwanza ila anaenda kuzikwa Bukoba au Moshi ama kwingine.
tunampeleka sisi wenyewe kwa gharama zetu.
Kwenye kikundi chetu tayari tuna kosta.
Ndio, tuna gari, ndio maana tulinunua kwa kazi hiyo. Kwa hiyo kama huyu mfiwa bahati mbaya alikufa leo ni mtu hapa hapa. Kwa hiyo tutamzika hapa hapa. Na kama angekuwa ni mtu wa Songea, Tuinuane ndio ingemsafisha mpaka Songea hadi kuhakikisha kwa gharama za kikundi.
Kwa gharama za kikundi.
Lakini wakati huo mlisi wake aliyemjaza huko tunampa tena pole ya shilingi milioni 1.
Okay. Ya, nimeelewa. Nadhani mtazamaji umemsikia mwenyekiti. Sasa kama unataka kujiunga na kikundi cha Tuinuane ambacho slogan yetu ni amani na upendo, alafu anajibu thank you.
Ndio nguzo yetu.
Mwenyekiti, kila mwaka tumekuwa na utaratibu wa kuwa na sherehe kubwa sana ambao tunakula mang'ombe, makuku, tunakula kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Sababu unajua sherehe ya watu 700 sio sherehe kidogo. Mwanachama anachanga shilingi ngapi kwenye sherehe? Kwenye ikifika msimu wa sherehe.
Kwa ikifika msimu wa sherehe huwa inategemea kwa mtu atafanya sherehe aina gani, lakini mara nyingi huwa ni 50,000 mpaka 60,000, na mfuko unaongezea kidogo, mambo yanaendelea.
Na mfuko unatoa. Aha, sherehe ya mwaka huu inafanyika lini?
Inafanyika tarehe 5 mwezi ujao.
Mwezi wa pili. Tumejiandaaje hapo sasa?
Tumejiandaa vya kutosha. Cha msingi mwanachama aje ameandaa koo.
La kula na kunywa.
Ni kula, kunywa.
Okay, inafanyikia wapi?
Winter nini? Unafanyikia ukumbi wa Winter Fall.
Winter Welfare. Kuna ukumbi ambao uko Nyasaka.
Nyasaka.
Ukumbi mzuri sana ule, na ule ukumbi nadhani niliwahi kwenda pale, kulikuwa na sherehe ya Dida. Ilikuwa ni sherehe ya Women Round Table. Ukumbi ni mzuri kwa kweli, asante sana uliyetupatia ukumbi. Na sasa wanachama wote, kama bado hujapata kadi yako na umeona klipu hii ya Tuinuane, hebu fanya ukalipie, kwa sababu nadhani tuko mwishoni mwishoni. Lakini kuna ofa ya wanaoingia. Wanalipa kiasi gani? Kwanza kuingia ni kiasi gani?
Kikatiba kuingia ni shilingi 306,000.
306,000, ndio.
Lakini tuna ofa ambayo ya sherehe unayoisema dokta, ambayo unalipa shilingi 110,000 tu.
100,000.
110,000.
Piga simu, hujachelewa, ili uweze kuingizwa hata kabla haijafika saa 6 usiku siku ya leo. Piga simu ili na wewe uweze kuingizwa. Lakini mwenyekiti, watu ambao wana bidhaa kama sisi tuna Charming Glow, tuna Nifo Miracle Chai, tunahudumia ngozi na mwili na maradhi.
Ndio.
Siku hiyo tunaweza tukapata nafasi ya kuweka bidhaa zetu.
Huwa iko hivi, kwenye sherehe ya chama chetu, mwanachama ndio mwenye sherehe. Hatuwezi kumzuia mwanachama kutumia sherehe kuingiza kipato.
Okay.
Unakuja na bidhaa zako, unatangaza, unapata wateja, na sisi ndio furaha yetu. Maana lengo la kuwa na mwanachama asiwe awe na kipato.
Okay.
Unaona, kumwezesha, ndio maana tuinuane, tunainuana.
Sasa tunaona vipi mtu akuzuia usilete bidhaa yako kutangaza pale?
Ah, okay. Na muda tunaanza saa ngapi?
Tutaanza saa 9 kamili.
Jioni. Mpaka tutakapomaliza.
Mpaka mwenyewe uchoke. Yaani wewe mwenyewe sisi unanunua begi unaondoka mwenyewe.
Ila bana nyie ni wakorofi. Kuna ile time tuliofanya mwaka jana pale Kirumba. Mimi nimesimama tu, ndio ilikuwa sherehe yangu ya kwanza. Nasimama tu najiendea nyuma, unaenda wapi? Onyesha kadi yako. Nikaonyesha. Ah, bado vinywaji vyako havijaisha, rudi.
Ndio taratibu.
Yaani kwa maana hiyo kama mtu anakunywa bia 6 lazima amalize bia 10. Kama mtu anakunywa soda 2 lazima aende akamalize zile soda
zake.
Okay, ni kautaratibu tu ambako kamewekwa. Basi wewe unatufuatilia, bidhaa zetu zote zitakuwa pale. Hii imekaje kwa watu wa nje ambao sio wanachama kuingia kwenye sherehe?
Kwa ambao uko nje ambao hawezi kuingia kwenye sherehe, cha msingi wawe promotion hii. Watumie hiyo promotion, watumie ada zao, tuweze kufanya utaratibu ofisini. Kama anaweza kuzulia, anaweza kufika. Asipoweza, ili mdada awahi promotion. Ni yeye mwenyewe sasa.
Kwa hiyo mbali na promotion hawezi kulipa kiingilio.
Hapana. Hawezi kulipa kiingilio mpaka hii nani promotion ya kiingilio ndio inakufanya fanyaje? Ahesabike ni mwanachama. Kwa lazima kwanza aitoe. Akishaitoa sasa ndio tunampa kadi ya kwenye sherehe.
Ah, okay. Basi piga simu, toa 100,000 yako, hiyo 100,000 utapewa na utaratibu mwingine, alafu uweze kuwa kwenye ile sherehe. Kama uko Mwanza, wahi, hii ndio fursa. Sababu ni bora ukaachana na vikundi vyako vingi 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 ambavyo ukifiwa kila mtu anarudi nyuma. Tuna vikundi, kuna kikundi kimoja kinaitwa Dar es Salaam, Dodoma, si Arusha, si vitu gani. Kwa hiyo kama uko kwenye kile kikundi cha Dar es Salaam, ujue ukipangwa kwenda kwenye msiba lazima ulale, lazima upike, lazima uhudumie mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Uhudumie mwanzo mpaka hata kwenye harusi kidogo mnagusagusa.
Eh?
Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, kwa hili nimekuletea wewe unayenitizama, ni faida kubwa sana kwako. Basi piga simu mwenyekiti, tutajie namba zako.
0788 08 65 45. Voda 0764 52 67 60. Utanipata hewani.
Basi mwenyekiti, hizo ndo namba zake, unaweza ukapiga hiyo namba aliyoitaja 0788 086545 au 0764 5267 na 60. Mpigie simu ili uweze kujiunga siku ya leo. Tunakwenda kuongea na katibu.
Asante sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kwa majina anaitwa Mansuri Nasoro Kanyetamisa. Ndio kama ulivyosema kwamba majina yetu ni magumu kidogo, ni magumu.
Umetoka Kagera wapi?
Tokea Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini.
Ah, Bukoba vijijini.
Kuna jina Jina moja maarufu naitwa Katoro.
Familia yako iko hapa Mwanza? Ah, Katoro. Familia yako iko hapa Mwanza?
Kwa familia yangu mwenyewe binafsi iko Mwanza.
Una mke na watoto wangapi?
Na mke na watoto watatu.
Manake wataanza kupiga simu hapa.
Mtoto wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Ni changamoto gani mnakutana nazo? Tumeshaongea na mwenyekiti sana. Changamoto mnazokutana nazo ni changamoto gani?
Ndio Dr. Flora, changamoto tunazokutana nazo ni nyingi kusema ukweli. Hauwezi ukazongea zote kwa wakati huo ukazimaliza, bali tutaongea kwa kifupi changamoto baadhi. Mfano kama hiki kikundi uendeshaji wake kama alivyotanguliza mwenyekiti kusema unategemea na ada za wanachama, lakini pia na faini mbalimbali ambazo zinapigwa kwa wanachama kwa utovu wa nidhamu ambazo zinaenda pia kuongeza pale kwenye mfuko wetu kwa ajili ya kupata huduma za kijamii ambazo tunazitoa. Sasa changamoto ambazo tunazipata ni pale ambapo mwanachama anachelewesha kuleta hizo ada za kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa kikundi. Mfano kama unaona msiba huu umetokea au misiba mingine ikitokea, aidha au mgonjwa anapokuwa amelazwa hospitalini, unapokuwa unamcheleweshea huduma yake kidogo atajiona mpweke au hatajiona kwamba hiki chama hakimsaidii.
Na katika kuchelewesha kwa zile huduma ni kwa sababu ya wanachama kutoleta ada zao kwa wakati. Hizo ndo changamoto za kwanza. Changamoto nyingine ya pili ni kama hivyo wanachama mpaka kufikia hatua ya kumpiga faini ya kuleta faini hiyo ni kama utovu wa nidhamu. Mfano kuchelewesha hiyo ada kuna faini yake, lakini pia hiyo faini haiwezi kusaidia anapokuwa amechelewesha hiyo ada baada ya miezi miwili kupita, wakati hiyo ada inatakiwa ije siku ya kikao na baada ya kikao kuna wiki moja mbele. Na pia anaweza kumpiga mtu faini pia ikawa ni changamoto pia kulipa hizo ada pamoja na faini yake. Changamoto ya pili ni pale ambapo mwanachama anahitaji kupata, kwa mfano sisi tuna mikopo kwa ajili ya mwanachama kujiendesha kiuchumi, lakini mikopo yetu ni ya ndani ya kikundi, ni kwa wanachama wenyewe kwa wenyewe, haitoki nje ya kikundi.
Okay.
Ni kiasi kidogo kidogo ambacho tumejaliwa kukikusanya kukopeshana kwa mwanachama mwenye uhitaji, kwa sababu si kikundi chetu sio lazima kukopa, ila ni hiari kukopa kwa yule mwanachama mwenye uhitaji. Sasa mwanachama anapokuwa na uhitaji wa pesa, mfano mtu anahitaji kulipa labda kodi ya nyumba na kwenye biashara zake amekwama, alifikiria aje Tuinuane akope 200,000 kwa ajili ya kwamba atangulize kwa ajili ya kulipa miezi 6. Sasa anapotegemea kumlipa mwenye nyumba kesho na anakuja Tuinuane anategemea leo kupata mkopo shilingi 200,000 ukamcheleweshea kidogo, analalamika. Lakini katika kulalamika kwake hajui kama changamoto tunazokutana nazo pia na sisi kama viongozi ni kwa ajili ya wanachama kutoleta michango yao kwa wakati. Hiyo pia ni changamoto.
Da. Yeah, kwenye wacha nikwambie kitu nani Mansuri.
Ndio.
Siku zote watu wakishazidi watano kwa control ni kazi ngumu sana.
Ndio. Kazi ngumu sana.
Na nyie kwa kweli nawapongeza kwa sababu mwenyekiti kidogo huwa ni mkorofi, mkali. Yaani ni mkali hawezekani.
Ni kweli. Ni kweli.
Yaani sijui alipitaga jeshini huyu mtu.
Huyo mtu? Yaani sisi kwa ujumla viongozi wote tumepita.
Wanajeshi.
Tumepita kozi. Yeah.
Aisee mnatushurutisha, yaani adabu tunaipata.
Asante sana.
Yaani ukichelewa kwenye kikao kuna adhabu. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho mmekifanya vizuri. Unajua kuna watu wanapenda kuingia kwenye vikundi lakini hawana muda wa kwenda kwenye vikao vya kila mwezi.
Ndio. Ni sawa.
Lakini kikundi chetu mtu akitaka kuingia na hana muda wa kwenda kwenye kikao au kwenda kwenye shughuli ya mtu iliyotokea labda hana nafasi, analipa 50,000 kwa mwaka.
Ndio. Ni sawa.
Ambayo ile 50,000 awepo asiwepo, akipata tatizo anahudumiwa, si ndivyo?
Ndio.
Lakini ukiangalia okay, kama mimi huwa niko busy, nihudumie familia, nihudumie kituo cha watoto, nihudumie chuo, nifanye biashara zangu. Kwa hiyo mara nyingi napatikana mara moja moja kwenye kikao na kwenye matatizo, kwenye wagonjwa. Lakini nilipopata matatizo mlikuja wote kama mvua kwa sababu nililipa nini? Shilingi 50,000. Kwa hiyo naona hii mwaka huu itaendelea au imetolewa?
Hapana, kwa mwaka huu inaendelea kwa sababu wanachama sio kama labda wote dharura zimeisha. Hii 50,000 kwa sababu ya dharura mbalimbali ambazo hatuwezi kuzitaja zote kwa muda huu. Ni kama ulivyosema wewe, shughuli zako wakati mwingine za ndani ya jiji la Mwanza na zingine ziko nje ya jiji la Mwanza.
Okay.
Sasa inapotokea swala la kukutana kwenye misiba, wewe haupo huko nje ya jiji la Mwanza, je, tunakuweka katika kipengele kipi? Ndio maana tukaweka hiyo shilingi 50,000 hata kwa mwaka huu, maana yake 50,000 yetu tukilipa mwezi wa pili inakuwa imefika mwisho.
Okay.
Kwa hiyo kila mwanachama anajua kwamba amelipa hiyo shilingi 50,000, inapofika mwezi wa pili lazima aje akairenew, alipe tena shilingi 50,000 kwa ajili ya mwaka tunaoanza, kwa sababu sisi mwaka wetu ni mwezi wa pili. Tumefunga mwaka na tunafungua mwaka mwingine kwa mwezi wa pili.
Okay.
Kwa hiyo shilingi 50,000 inaendelea kwa wale wanachama wenye dharura kubwa kama wewe ambao tunakutambua, dharura zako tunazitambua sana. Ulikuja ofisini tukaongea kiofisi, tukajua kama hatuwezi kukuacha kwa sababu na wewe ni Mtanzania mwenzetu, unahitaji kujiunga na sisi. Kwa shughuli zako hatuwezi kukuzuia usiendelee nazo, kwa sababu shughuli za mwanadamu ndizo zinazomsababisha apate pesa ya kuleta ada na michango mingine ya ofisini. Kwa hiyo 50,000 inaendelea kwa wale wenye dharura kubwa kama wewe.
Nashukuru sana Mansuri, sijui wanaotutizama na wanatamani kuingia kwenye kikundi, wewe una lipi la kuambia?
Kwa kweli Dr. Flora, kwa wale ambao wanatutizama na hawajaingia kwenye kikundi chetu, mimi kama katibu mkuu na ndo mtendaji mkuu wa kikundi, nipende kuwahamasisha kwa wanamkoa wa Mwanza na ambao wako nje ya mkoa wa Mwanza wenye nia ya kujiunga na kikundi chetu. Kikundi chetu ni kizuri na ndio maana kiko wazi, sio kikundi cha kujificha. Ofisi yetu pia ipo, nadhani unaitambua, iko ndani ya mkoa wa Mwanza huo huo. Namba za mwenyekiti amezitaja kwa ajili ya wenye kutaka kujiunga. Kwa mfano kama kipindi hiki kabla tarehe 5 mwezi wa pili tulikuwa na promotion yetu ya kiingilio cha shilingi 110,000 kama alivyotaja mwenyekiti, badala ya shilingi 306,000. Kwa hiyo tuna promotion kwa anahitaji kujiunga ambaye yuko ndani ya mkoa wa Mwanza, akilipa shilingi 110,000 atapata kadi ya kuingia kwenye sherehe yetu bure na atakuwa mwanachama kama wanachama wengineo.
Atafuata taratibu zingine za kikundi kama vile mwanachama mwingine mpya akijiunga anapata taratibu za kikundi na anakuwa mwanachama hai kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Labda asiwe mtu ambaye sio Mtanzania. Basi tunamkaribisha sana kila mwanadamu ambaye anahitaji kujiunga na kikundi chetu, au ana akili timamu, miaka 18 na kuendelea, au anajitambua, hajalishi ana familia au hana familia, kwa sababu hata mimi nilijiunga kwenye hiki kikundi nikiwa bado kijana mdogo sana, sijaoa. Nashukuru hiki kikundi ndio kimenisaidia, kimenibeba, nimeoa mpaka sasa nimekuwa baba wa familia.
Na sasa umeoa.
Nilikuwa sina kitambi, nilikuwa kadogo sana, lakini kikundi kimesababisha nimenenepa, kwa sababu nakutana na watu mbalimbali, tunachangamana, tunabadilishana mawazo, napata channel nyingi sana za kimaisha.
Sasa hivi umekuwa na kitambi
Kwa hiyo karibu sana kwa yule ambaye anahitaji kujiunga na kikundi chetu.
na bidhaa zetu zimemfanya amekuwa mzuri usoni kama unavyomuona, na alikuwa na kitambi kikubwa zaidi, lakini ametumia slimming kopo moja tu la shilingi 20,000, kitambi fini, amebaki baki nacho kidogo kile cha heshima, kile cha kuleta heshima nyumbani.
Dogo sana.
Kwa hiyo bidhaa zetu zitakuwepo pale siku hiyo. Mwana kikundi unayenitizama, unayenisikiliza, njoo tu na hela. Kama ngozi yako haiuelewi, njoo tu na hela. Kama una vidonda vya tumbo, njoo na hela. Kama una vidonda, una pressure, una sukari, una gout, una mgongo, we beba hela zako tu. Tukutane pale siku ya sherehe yetu ya Tuinuane. Ni kikundi ambacho mimi siwezi kutoka kamwe. Malengo ya kikundi haswa ni nini? Labda tuna mpango, labda kitakapofikisha labda miaka 20, miaka 50, malengo yenu kama viongozi.
Sasa malengo yetu sisi kama Tuinuane baada ya miaka 20 huko mbele tuna malengo mengi sana, na ndio maana kwa sasa hivi unaona tuna kausafiri ketu ambako tumekapata ndani ya miaka 9 tangu tumejiunga. Baada ya miaka 9 kuja miaka 12 sisi tuna sound ya muziki ambao taasisi ya Tuinuane inaweza kujiendesha kwa shughuli yote ile pasipo kuenda kwa mtu yote ile kukodi au kuazima. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana, tunaenda kuelekea kupata jengo kubwa la ofisi, tunaelekea kupata shule ya ofisi na mengineyo ambayo Mungu atakuwa ametujalia kadri tunavyo.
Shule ya primary, nursery ama secondary?
Yaani sisi malengo kama Mungu ametujalia, hata tukiwa na shule zote sio mbaya. Tuwe na nursery, tuwe na primary, tuwe na secondary, vyote viko sehemu moja katika geti moja.
Yani yeah.
Pale ni nursery, hapa katikati ni primary, mwisho kule ni secondary.
Na mtoto wa mwanachama anasoma bure. We, hakuna mtoto wa mwanachama kusoma bure, shule itakufa.
Yaani hayo malengo yote yatakuja mengi sana kabisa.
Watu 700, kila mtu ana watoto wawili, au ni watoto wangapi?
Na bahati nzuri sisi Tuinuane kuna na walimu. Nalijua ile kama kuna na walimu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tuna uwezo kumbadilisha hata kama mwalimu kaajiriwa serikalini, tukamshawishi akaendelea kupiga serikalini na Tuinuane part time.
Anafanya part time.
Sisi tunakubali. Kuna wengine wako private, tukawaomba pia kwenye mashule yao kama wanafundisha kule na kwetu wanafundisha.
Kama tuko Ulaya.
Tukatafuta na wengine ambao wako nje hawana ajira, tukawaajiri, wakafundisha kwenye shule zetu. Kwa hiyo sisi tuna malengo mazuri sana kwa kweli mpaka huko mbeleni. Mungu atusaidie.
Hongereni sana, hongereni sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, kumbuka kwamba bidhaa zetu zote zitakuwa pale, lakini pia na mimi mwenyewe nitakuwa pale. Kwa hiyo ukija utaniona, tutaongea, nitakupa elimu ya bidhaa zetu. Lakini zaidi wewe ambaye hautokuwepo, endelea kuangalia, tutakuwa hewani live. Shukrani, ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, Farida coming soon. Leo nimekutana na Shehe. Shehe amenipiga elimu, piga maswali, piga nini, amenieleza vya Kiislamu. Kuna vitu nimeokota okota vingi sana. Kwa hiyo nitaenda kuangalia madrasa iko wapi. Kwa hiyo jamani, mimi ni mkubwa. Kuhamua mimi kuwa dini ipi ni mimi. Ili tu watoto wangu watabaki kule walipo, lakini mimi nishakuwa mkubwa. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Ezra Mkorofi anayenigombeza sana. Tukutane tena kwenye mengine yajayo. Ingia kwenye Instagram page zetu, andika Flora_nitetee namba 2 au moja kwa moja kwa kiongozi wetu mwendesha shughuli Hatua Pro. Thank you very much. Bye bye.